Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na ZUCHU Zuhura Kopa pamoja na NANDY. NANDY pamoja na ZUCHU. NANDY na ZUCHU wao wanaonekana ni marafiki sana. Wao wanaonekana ni marafiki na urafiki wao jamani haujaanzia hapa Instagram. URAFIKI wao wanafahamiana. Labda hawakuwa marafiki mwanzo lakini walikuwa wanafahamiana. Kuanzia kwenye mahustling ya muziki huko. Unaona bwana, kwenye tamasha moja hivi la ilikuwa ni la Techno sijui, I don't know, zamani sana nimeshasahau. Walishawahi kwenda pamoja, ZUCHU pamoja na NANDY. Yes, na NANDY akawa amefanikiwa kwenda mpaka Nigeria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana sana. Ile tamasha ilikuwa inaitwa sijui Techno One, kitu kama hicho. Sasa baada ya ZUCHU sasa hivi pia na yeye kuwa ameingia katika mfumo, naona urafiki wao upo japo kuna kipindi ambapo Mwijaku alitaka kuharibu mambo baada ya Mwijaku bwana kuwa amekuja na kusema kwamba NANDY anamnafikia sana ZUCHU. Kwamba NANDY alitoa mpaka pesa ili Mwijaku akaandike gazeti la kumchafua ZUCHU, lakini Mwijaku akawa amekataa akasema hapana, siwezi kumharibia binti ambaye anahangaika na maisha, anajitafutia riziki, alafu mimi niende nikamchafue kisa nimelipwa pesa. So kuanzia pale watu wakasema kumbe NANDY bwana hampendi ZUCHU. Na sakata zima lilikuwa ni lile kuhusiana na ubarozi wa kinywaji cha Guinness ambacho ZUCHU alikataa kwamba siwezi kutangaza pombe, lakini NANDY akawa amechukua na NANDY akawa amemwambia Mwijaku kwamba bwana, sio kwamba eti NANDY alikataa, lakini alishindwa kwenye interview. Unaona bwana, kwenye zile milolongo za kutafuta nani ambaye atatakiwa sasa kutangaza hicho kinywaji, walifanya pale interview na nini, ZUCHU akawa ameshindwa na NANDY akawa amefaulu. So yeah, nimekupa tu hicho kihistoria kidogo, lakini sasa hivi wanaonekana ni marafiki sana. Na ZUCHU ameposti video katika bonekano, amevaa nguo fulani hivi ya jeans, na akaja tu akaandika kwamba leo nisingebaki da. By the way ilikuwa ni jana. Anasema leo nisingebaki da hata inyeshe mvua, mji wote huko Zanzibar tukutane Ngome Kongwe. Sasa katika hilo vazi ambalo amelivaa, NANDY akaja akapenda kweli kweli na akawa ameandika kwamba Demin for me Dazu. Demin for me Dazu. Lakini watu wanasema haitwi denim, inaitwa denim, au sio? Yeah, nguo ya jeans. So NANDY anasema ameipenda kweli kweli hiyo nguo ya jinsi ya kwake ZUCHU. So anasema jamani, hiyo nguo nimeipenda kweli kweli. Na ZUCHU akaja akamjibu NANDY kwa kumwambia kwamba nakupa hii dafau. Nakupa hii dafau. Kwa hiyo ni Dazu na dafau. ZUCHU hamuiti NANDY, jina lake la NANDY anamuitaga Faustina. Kwa maana yake anamwambia kwamba nakupa hii dafau. Yeye akaja akasema kwamba ni denim sio demin. Yeye akaja akasema wewe naye hebu kale ulale ukojoe. Yeye akaja akasema kwamba nilivyoona hiyo nguo nikasema hii dafau naye atamtoa, kwamba itamtoa chicha kweli kweli. Naona bwana. So hapa ni shabiki wa NANDY anasema pia alivyoiona hiyo nguo amevaa ZUCHU, akamfikiria NANDY kwamba bwana NANDY akiipiga naye hii basi itamtoa mchicha kweli kweli. Yeye akaja akasema ZUCHU, si tunawapenda kweli kweli mkiwa hivi marafiki. Yeye akaja akasema kwamba tuna ombeni ngoma jamani. Yeye akaja akasema kwamba amesikia na kwamba amesikia na anauliza tena. Sijui maana gani. Yeye akaja akasema my country people. Anasema kwamba anafurahi kweli kweli mkiwa pamoja kusapotiana. Yeye akaja akasema kwamba it's called denim sio demin. Yeye akaja akasema kwamba NANDY ni denim sio demin. Yeye akaja akasema kwamba na ile style ya mwisho ya dadako NANDY. Yeye akaja akasema love you together. Yeye akaja akasema kwamba yeah, the outfit is fire, looking amazing. Denim jeans. Yeye akaja akasema kwamba hiyo nguo tu jamani, amedamshi kinoma Dazu. Unaona bwana, samba hiyo nguo ZUCHU amedamshi kinoma. Menali akaja akasema hii nguo ukivua tu asante studio. Unaona bwana, so Menali pia ameiomba hiyo nguo na ZUCHU akamwambia kwamba umepata.
Unaona bwana. Yakaja akasema na mimi hicho kiatu akivua tu, asante studio. Yakaja akasema the outfit is dope. Yakaja akasema kwamba hii inafaa Kigoma kabisa. Kwa sababu kwamba na mimi hiyo kofia akivua tu, asante studio. Yakaja akasema kwamba umependeza sana leo Zuchu. Yakaja akasema kwamba ni noma kwa kweli. Yakaja akasema nilivyoiona tu nimekuona wewe Mena Ali. Yakaja akasema kapendeza sana, tunakutaka kolabo wewe na NANDY Zuchu. Yakaja akasema asante. Yakaja akasema kwamba jamani mimi hiyo miwani tu akivua, asante studio. Yakaja akasema mimi hiyo nywele tu akivua, asante studio. Haya bwana. Huyu akaja akasema hamna ngoma hapa, hii ni itabuma. Yakaja akasema mna uhakika mapiano haikuanzia Tanzania. Yakaja akasema kwamba the hair is what. Yakaja akasema hapo ndo wimbo umeisha au kuna mwingine. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba can you please tag me duka ulilonunua hiyo gauni please, umependeza sana Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa Zuchu waanza kuimba ujinga na porojo. Akaja akasema wewe ndo Zuchu, hebu acha kelele. Okay, by the way hapa alikuja kumjibu na kumwambia kwamba ulitaka aimbeje kwenye hiyo beat. Akaja akasema kwani wewe ndo Zuchu, hebu acha kelele. Fata yako. Ulisikia nikikutaja wewe mwenye mdomo mrefu. Haya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba una misifa Zuchu. Una misifa kweli kweli. Una misifa kweli kweli Zuchu. Akaja akasema kwamba tukiachana na hiki ki challenge Kazuri in love with Zuchu outfit. Tukiachana na hii challenge anasema kwamba nzuri na niko in love with Zuchu's outfit kwa kweli. So watu wamependa kweli kweli outfit ya Zuchu kwa sababu kwamba umejua kupendeza hicho kigauni, kwa sababu kwamba Zuchu utaua ise. Akaja akasema kwamba nani eti nani kakojoa shuka imetota. Oh, imetota. Akaja akasema kwamba walai huyu mtoto nampenda kweli kweli.